Ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thamani yake ni nini? Kwa nini inawafanya watu wakeshe waache shughuli zao? Kwa nini watu wafanye donation kwa ajili tu ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nini values? Nini thamani yake? Unaijua au unabisha? Unajua sababu ya kuwepo duniani wewe na baba yako na babu yako mpaka kwa Adam? Sababu hii unaijua au ni kusema tu maulidi haramu, somo limeisha nje, au unalisikia tu? Swallu ala nabi. Naomba umakini sana. Kabla hujasema maulidi haramu, jiulize katika nafsi yako, neno maulidi unalifahamu vipi? Linazaliwa kutokana na kitu gani? Na kwa nini likaitwa maulidi? Ndani yake vinazaliwa vitu gani mpaka ukafikia wewe kusema maulidi haramu? Usije ukanasa katika mtego, ikawa tatizo kujinasua katika mtego ule. Ndugu Waislamu, mada hii ni mada husika, ni mada tamu, na wale wenye mushkeli na eleweko la maulid wakafikia kusema haramu, basi leo atanithibitishia kwa hadithi ya Mtume, anatamka ndani ya nasi ya hadithi au aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulidi haramu kama imethibiti katika mada hiyo na kuizungumzia kama ilivyo. Nataka nikulete katika misingi na chimbuko la maulidi. Zaliwa vitu gani mpaka ukafikia wewe kusema maulidi haramu? Usije ukanasa katika mtego, ikawa tatizo kujinasua katika mtego ule. Ndugu Waislamu, mada hii ni mada husika, ni mada tamu, na wale wenye mushkeli na eleweko la maulid wakafikia kusema haramu, basi leo atanithibitishia kwa hadithi ya Mtume, anatamka ndani ya nasi ya hadithi au aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maulidi haramu kama imethibiti katika mada hiyo na kuizungumzia kama ilivyo. Nataka nikulete katika misingi na chimbuko la maulidi. Hiyo ni namba moja au A. Chimbuko la maulidi ni kitu gani? Maulidi wewe unalifahamu vipi neno maulidi mpaka ikafikia kusema maulidi haramu? Kwa misingi ipi? Tutakuuliza, ijapokuwa kila mmoja anazungumza katika msikiti wake. Namba mbili ambayo itakuwa na vigezo vingi sana, kama hujajua values ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukakesha kwa ajili ya Mtume, huwezi ukamwadhimisha Mtume, huwezi ukajitolea kwa ajili ya Mtume, kwa sababu thamani ya Mtume huijui ni kitu gani. Sallu ala nabi. Hapa na challenge nyingi sana, naomba unisikilize kwa makini. Values.